Leo ni lazima niseme haya kwa sababu mimi naipenda Tanzania. Tukio limetokea nchini mwetu, nafikiri kwa Jumatatu, Jumanne, askari polisi wanne walishambuliwa na askari wanne nafikiri wakafariki dunia. Hili tukio mimi limenisikitisha sana. Kusema kweli, niseme ukweli hicho. Inanisikitisha sana. Na natoa pole kwa jeshi la polisi na kwa Kamanda Sirro mkuu wa jeshi la polisi na kwa Mheshimiwa Rais. Tukio hilo la huzuni sana. Unajua kwa nini? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Polisi wakiuawa, maanake mali zetu hazina mlinzi na sisi hatuna mlinzi. Si jambo zuri. Kwa hiyo ni pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na IGP na polisi wote. Na leo tutafanya maombi maalum kuwaombea polisi wetu. Wasife moyo. Wasife moyo. Kuna watu wengine unakuta wanafurahi, hey, polisi wakomeshwe, wakomeshwe. Wewe unaujua mshahara wa polisi wewe? Kwa hiyo wakati mwingine una balance. Kuna mambo ambayo ni mabaya yamefanywa na mtu, lakini kumu wote. Maaskofu wapo wabaya na wazuri. Maimamu wapo wabaya na wazuri. Polisi wapo wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia watu wote kwa sababu ya wabaya watatu wanne na ukaamua kuwahukumu wengine. Hilo jambo halijakaa vizuri. Na mimi kwa kweli limenigusa sana na natoa pole kwa Mheshimiwa Rais pamoja na IGP na Waziri wa Mambo ya Ndani. Jambo hilo si zuri. Sasa jamani, halitakiwi kufurahiwa. Ni baya. Hebu jaribu kuimagine kuna polisi aliyeuawa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha mjomba, ameacha dada yake, kaka yake, mama. Msururu wa watu wana maumivu. Kuna mjane hapa ambaye yeye aliolewa tu na yule polisi. Kuna mtoto hapa ambaye hakupenda azaliwe na polisi naye analia. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri. Na kitu hiki lazima tumuombe Mungu kwa ajili yake. Unakumbuka wakati ule kulikuwa na shida kule Kibiti, tuliomba tena hapa hapa na Mungu akatusaidia. Na kulipokuwa na mambo kule Tanga tuliomba tena hapa hapa, Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani, sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nataka kuwatia moyo kwamba dunia imeamua kusuka lake jambo, inataka limwagikie kwenye nchi za Kiafrika, lakini kuna watu waliopewa macho na Mungu wameshaona. Wale watu wamegoma kusujudia kile kilichopangwa. Na mimi nataka nimwambie mtu, sikiza niseme kwa neno la Bwana, kwenye mataifa yatakayoporomoka kwa sababu ya agenda iliyotengenezwa na mataifa ya nje, Tanzania haimo. Nirudie tena. Nirudie tena. Kuna mataifa yataporomoka